Yangu itakuwa machache. Kwanza ningemsalimu hamjambo.
Hatujambo, hatujambo.
Okay. Mimi nitaongelea kwa side ya ODM, nitaanza nayo kwanza kwa sababu ODM ni chama ambacho hata kilifanya mimi nikapiga kura na nikapigia Raila kura kupitia kwa hiyo chama, na hiyo chama bado kitasimama. Na kitu yenye ningeona yenyewe kweli nikiangalia upande wa ODM kuna watu hapo wako na umaarufu sana wa kuongoza hiyo chama, na wengine wako na umaarufu, yani wengine tunawatayarisha watakuwa hata anaweza kuwa hata kingpin baada ya Raila kutoka. So huyu naongelea kuhusu huyu kijana wetu ambaye ni Babu Owino. Huyu tunataka tumtayarishe akae tu hapo mahali yako tu, tumtayarishe. Huenda kama huyu Raila Amolo Odinga akiendelea kustafu, tutakuwa tunaleta huyu Babu Owino polepole. But chama cha ODM, huyu gavana ambaye anatoka Mombasa, huyu gavana wa Mombasa, huyu gavana anastahili kupewa kile kiti cha deputy party leader wa chama cha ODM, kwa sababu mimi nikiangalia ninaona ni mtu ambaye ni mtu mtulivu na ni mtu ambaye hana nini yoyote, hana lawama yoyote, ama sijasikia akitamka maneno mabaya. Ni mtu ambaye ni kiongozi, anaweza kuongoza hii chama vizuri. Kwa hiyo mimi naunganisha na wenzangu nikisema kwamba mimi kama mzee, mimi nasema kwamba sasa hii wale ambao wameongea hiyo kusupport hiyo governor wameongea kitu ya maana sana, na mimi tena nawapa support. Huyo governor ameanguka na chama cha ODM sana. Sasa akipewa hiyo nafasi, anaitwa Abdul Nasir, huyo anaweza fanya vizuri. Kwa hiyo naomba Raila Amolo Odinga mahali yako, unajua hii kitu inafuata ni balance. So mmoja akitoka Nyanza, kwa sababu huyu ambaye nini huyu sasa ni anatoka Nyanza, hata kama ni anatoka Kisii but ni Nyanza. So a balance, na hii tena iende wapi? Iende Mombasa. Hata sisi watu wa Western tunapika pato tukisema kwamba hii kiti iende sasa kule Mombasani, kwa sababu wakina Oparanya sasa nafasi yao haiko mahali pale. Nikimaliza pale nitarudi kidogo, hasira yangu tena iko kwa huyu Musalia Mudavadi, na mtaniruhusu tu nimuongelee kwa sababu huyu ni Mluhya mwenzangu, lazima nimchanue, kwa sababu Mudavadi amekuwa kwa chama cha UDA inaelekea miaka 2 sasa akiwa pale. Raila Amolo Odinga hajakuwa kwa chama cha UDA. Raila amekuja faster, amekuja na watu wake amewasukuma mbele, hata akasukuma Oparanya. Na nikiangalia huyu waziri wa health Ruto ndiye alimweka pale. So Mudavadi na Wetangula ni nani ambao waliweka kama Western huko wakasukumia Ruto akasema kwamba hawa watu wapee viti? Hakuna. Na Mudavadi amekaa.
Kidogo kidogo. Point of may I know.
Point of may I know. Is Musalia Mudavadi is in the UDA?
Musalia Mudavadi yako UDA, nani hajui?
UDA or Kenya Kwanza?
Kenya Kwanza.
No, no, Kenya Kwanza, but sasa hiyo yote ni overall, my friend. Na hiyo yote inaongozwa na William Ruto. Hakuna president mwingine, ni William Ruto ambaye angemkimbilia amwambia kwamba nataka uniwekee hawa watu wapee minister. Sasa unaona hiyo nilikuwa advantage ya Musalia kuweka walio pamoja na Wetangula. So hawa wanaonekana kwamba ni watu wametengwa tu huko, wanakula tu. Wanakula tu. Wamewekwa kwa jikoni. Wanakula tu, wanakula tu. Mudavadi na Wetangula, nyinyi mko wapi?
So mzee unamaanisha Raila amekuja
Raila alikuja Alikuja na akapeleka Oparanya.
na watu wangapi?
Huyo ni Western.
Huyo ni mmoja.
Huyo ni mmoja. Hakuna mwingine, sioni mwingine kutoka Western mimi.
Sioni mwingine Western kwa sababu ule mwenye alichagulia alikuja mahali pa na kupita.
But kuna Dorcas Barasa, CS wa Health, mwenye amereplace nani?
Raila ndiye alimleta.
Ah, wewe ndio umesema nani? Huyo si Raila amemleta.
Ni Ruto ndiye amemleta.
Si Wetangula ndiye amemleta.
Hapana, hakuna Wetangula hapo. Hao watu wameletwa na Ruto. Unasikia? So Mudavadi amekaa hapo miaka mingi, inaelekea miaka 2 sasa akiwa pale. Na Raila amekuwa nje. Raila amekuja na watu wake. Hii ndio inafanyaga sisi Western tunarudi nyuma kwa ajili ya hao watu. Eh? Hawatutetei kama Western. Eh?
Wanatetea tumbo yao.
Mtu akiwa kwa mahali anaona tu sasa ni kukula tu, ni kukula tu, ni kukula tu, lakini angalii nyuma. Mimi naambia Musalia Mudavadi mahali huko, muangalie mko wapi, mko wapi, mnatupeleka wapi? Umetupoteza miaka mingi sana. Na bado mnatupoteza tu. Sasa tumefunguka macho, tumeona mbele. Kwa hiyo mimi nashukuru, nikimalizia nishukuru wale majenzi, na hiyo nafunga sasa. Wale majenzi nawashukuru sana kwa sababu wale majenzi ndio walifanya Raila Odinga akapata nafasi. Kwa hiyo mahali wako mwapigie makofi. Hey, kwa sababu kama wale hawangejitokeza
Tena
majenzi akapata nafasi ya kuingia kwa nini?
Akapata nafasi ya kufanya nini? Si Raila Amolo alikuwa ameingia. Ah, oda oda mzee. Oda. Usikuje kutupima hapo waziri.
Sema.
Raila Amolo Odinga akikutana na Ruto Uganda na Museveni, Gen Z hawakuwa wameandamana. Si ni kweli?
Sema.
Wakienda wakina Opiyo Wandayi wakienda na Ruto United States, Gen Z hawakuwa wameandamana. Raila mwenyewe aliingia kwa serikali yeye mwenyewe, not Gen Z.
Na
Watu wenye, mzee sikiza, watu wenye Raila Gen Z wamesaidia ni wakina nani huyu Mkamba huyu Kalonzo Musyoka, wakajitangaza wenyewe kuwa opposition leader.
Jo na kina Oparanya. Na Oparanya kina Jo.
Mtu mwenye hawezi hold maandamano hata kwa village yake. Yaani waambie Kalonzo a hold maandamano kwa village yake. Hawa watu ndio wame benefit na Kioni, not Raila Amolo Odinga.
No.
Wewe tulia, simama pale.
Mimi kitu yenye nimejua, wakina Oparanya waliteuliwa kuwa maminista wakati gani? Si baada ya hao majenzi kukuja kwa barabara. So si inaonekana ya kwamba wale majenzi ndio walifanya
Majenzi mliharibia tu Raila Amolo Odinga plan yake.
walifanya.
Wewe Omosh karibu.
So.
You cannot compare Baba na Ruto.
Asante sana Mr. Speaker, Umosi Jakababa, 1 hour. Mimi ningependa kuambia ODM kuna wenyewe. Nimesikia watu.